Anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, Mheshimiwa Juma Duni Haji ameahidi kuondoa kodi kwenye zana za uvuvi ili zipatikane kwa wingi ili kukomesha uvuvi haramu ambao unaongeza umasikini. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti zaidi kutoka Kivinje wilayani Kilwa.
Akihutubia mikutano ya hadhara ya kampeni za kuomba kura kwa ajili ya kuongoza gurudumu la serikali ya awamu ya tano zilizofanyika katika maeneo mbalimbali ya Mandawa na Kivinje, jimbo la Kilwa Kusini, pamoja na Tingi na Kinjumbi, Kilwa Kaskazini, Mheshimiwa Juma Duni Haji ambaye amejipambanua kama mtoto wa mvuvi amesema serikali ya Chadema na Ukawa itawasaidia wavuvi katika kupata zana bora za uvuvi ambazo zitawawezesha kuvua kisasa na kuwataka kuwa walinzi wa rasilimali na mazao ya baharini ili yapate kuwafaa kwa siku zijazo.
Tutawasaidia kwa kadri tutavyoweza serikali ya UKAWA wananchi hapa, ili bahari iwafae, maana ndo maisha yenu, ndo shamba lenu, ndo uhai. Mnaelewa? Sasa haya matatizo haya kwamba kuna wengine wanavua sivyo, wanaua hata wale wachanga ambao mnyie mnawataka. Itabidi tulete maboti ya watu wanaojua kazi zao waje kulinda. Lakini walinzi wakubwa ni nini? Ni nyinyi wenyenu, maana huyo anayefanya ni ndugu yenu. Kwa hivyo msomeshani kwamba wale samaki wadogo wanaokaa chini ya mapango wanahitaji waache wakue ili baadaye ndio muwavue. Sasa wale wanaotumia uvuvi huo waache, mnajiua wenyewe ninyi jamani.
Riziki Said Lulida licha kuwahi kuwa mbunge katika bunge lililopita akiwakilisha viti maalum mkoa wa Lindi ndani ya Chama cha Mapinduzi kabla ya kujiunga na upinzani, na ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni mwanaharakati wa mazingira, anasema wananchi wa Lindi wamechoka kuendelea kuwa maskini wakati wamezungukwa na rasilimali za kutosha, huku katibu wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Wananchi CUF Taifa Fatuma Kalembo akiwaomba akina mama kuelekeza kura zao kwa wagombea wa Ukawa wakiongozwa na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa Oktoba 25 ili kuleta mabadiliko.
Leo hii mkoa wa Lindi unaongoza kwa rasilimali ya madini. Sawa sio sawa? Tunaongoza kuwa na misitu mikubwa Lindi. Matokeo yake ni vichaka vya wakubwa kuja kukata misitu na kuondoka na mbao kuhakikisha Lindi inakuwa kame. Hii inakubalika? Huu ni umaskini sio maskini? Tujitambue. Naomba tujitambue ili haki itendeke. Leo hii kulikuwa na mgogoro mkubwa wa ardhi Lindi. Sawa sio sawa? Eneo la Mitwero, wananchi wananyanyaswa katika eneo lao, wanatolewa katika eneo lao nyeti na kuambiwa watapewa 400,000. 400,000 wataifanya nini? Wanaweza kununua jeneza?
Nikiripoti kutoka Kivinje, Kilwa Kusini, mkoani Lindi, mimi ni Mabere Makubi.